Yajayo ni neema tupu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate neema zake, kwa sababu dhamira yetu ni njema. Tumegombea nafasi, mimi binafsi nimegombea nafasi hii ya urais nikiwa na dhamira ya kuwatumikia wananchi. Ninaamini kwa dhamira yangu njema Mwenyezi Mungu atanionyesha njia ya kupita. Lakini leo tumeanza na kutengeneza safu ya serikali. Baada ya viongozi wachache niliowateua, leo nimekamilisha safu ya mawaziri. Mategemeo yangu kwenu ni makubwa sana. Mategemeo ya wananchi kwenu ni makubwa sana. Toka nimetangaza baraza, nimepata meseji nyingi, simu nyingi, mitandao imezungumza sana. Tumechanganya wazoefu na wapya. Wazoefu wakaendelee kutuonyesha uzoefu wao, wapya wakahakikishe wanatuletea utendaji mpya. Ni matumaini yangu kwamba sitolazimika kufanya mabadiliko haraka, lakini sitosita kuyafanya endapo sipati kile ninachokitegemea. Natambua kwamba pengine lugha yangu ngeni, lakini bora tuanze mapema. Tukielewana mapema, huko mbele kutakuwa hakuna tatizo. Lakini tusipoelewana mapema, mtu atakuja kuniambia, ah, mbona hukuniambia? Nakwambieni kabisa, tukafanye kazi za wananchi. Kwa kweli nimekwenda sehemu chache, lakini sehemu zote nilizokwenda matatizo ni makubwa. Tukarekebishe na yanarekebishika. Tukarekebishe ili wananchi wapate huduma zilizokuwa bora. Na kwa kweli tumetoa ahadi nyingi, tuzitimize ahadi tulizotoa kwa wananchi. Waheshimiwa mawaziri, nakupeni hongera sana, lakini wakati huo huo nakupeni pole, kwa sababu mzigo niliokupeni si mdogo, mkubwa. Kwa hivyo kahakikisheni mnatekeleza majukumu yenu. Ndugu viongozi mlioko hapa, mabibi na mabwana, asanteni sana kwa kuja kwenye shughuli.